Naitwa Apostle Johannes. Leo nataka nikufundishe, inawezekana upo single na upo unamtafuta mtu au unataka uanze upya, kwa sababu kwenye safari ya kuwa single, inawezekana upo single kwa sababu hujapata au upo single kwa sababu uliwahi kuumizwa. Kwa hiyo bila kujali ni nini, haya mambo ni ya msingi ya kuzingatia ili uweze kupata matokeo makubwa hapa duniani. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kujua. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kama unaanza upya au kama umepata yaani unataka kuingia upya, cha kwanza lazima ujue wewe unataka nini. Unataka nini? Mahusiano unayohitaji, unahitaji yawe ni mahusiano gani? Kwa sababu kupata mahusiano ya kawaida inawezekana, lakini pia kupata mahusiano ambayo yatakupa ndoa inawezekana. Inategemea wewe unataka nini. Kuna watu wengi ambao ni makochi, lakini waliingia kwenye mahusiano wakajiridhisha kabisa hapa hakuna uwezekano wa kupata ndoa, lakini walivumilia. Kwa sababu wengi wanachanganyikiwa na vile ambavyo wanapewa. Sasa vitu ambavyo inawezekana unapewa au huduma ambayo unapewa au kuthaminika kule ambako unapewa, ukichanganyikiwa nako au yule mtu anapokuwa amekupenda sana na akakufanyia kila kitu, anapoondoka na hakuwa sahihi, wengi wanamkimbilia. Sasa kupitia kumkimbilia watapambana ili wamrejeshe, lakini mtu anaweza awe na wewe akupende sana, akuthamini sana na akufanyie vitu vingi sana, ni kwa sababu yawezekana ulikuwa na thamani ambayo hakutaka kukupoteza, kwa sababu kuna kitu cha thamani alikuwa anapata, au alitaka awe na wewe kwa sababu alikuwa anapata tendo la ndoa na analizika, au yawezekana alikuwa na wewe kwa sababu alitaka auze sura. Kuna watu leo wapo kwako ili wapate faida. Kwa hiyo usipogundua wewe unataka nini, kuna uwezekano wa kuingia kwenye mikono ya watu wasio salama. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukizingatie kama unaanza upya au uliwahi kuumizwa, anza kujiridhisha na kufanya uchunguzi juu ya yule mtu kabla ya kujitoa kabisa. Watu wengi duniani kwa sababu ya kiu ya ndoa leo wapo kwenye janga la ndoa. Watu wengi kwa sababu ya kiu ya ndoa wapo na watu ambao ni bendera nyekundu, lakini hawana cha kufanya. Sasa kitu cha tatu, baada ya kuona umejiridhisha kwamba ni kweli hichi kitu kiko sahihi, nimeshachunguza, nimeshajiridhisha na hichi kitu kitanifaa, cha tatu unachotakiwa ni kuwekeza kadri na yeye anavyowekeza. Watu wengi duniani, kwa nini tunaumia? Ni kwa sababu tunapenda kuwekeza sana kwa vitu tunavyovipenda. Kitu unachokipenda usiwekeze sana, ndipo kitawekeza kwako au kitaanza pia kutambua thamani yako. Duniani hapa unapojifanya cheap utanunuliwa bei rahisi. Unapokuwa expensive utanunuliwa bei ya gari. Unapokuwa medium unanunuliwa bei ya medium. Kwa hiyo inategemea wewe umejiweka sokoni kwa bei gani. Thamani ya maisha yako inategemea na jinsi wewe utakavyojibrandi kwenye mahusiano. Mahusiano ni kama biashara, kama nilivyokuambia, inategemea wewe sokoni umeingia kama cheap material au umeingia kama medium material au kama expensive material. Unapogundua hicho kitakusaidia. Lakini pia lazima ujue unapokuwa unaanza upya au ulipowahi kuumizwa unaingia upya, lazima ujue, je, wewe safari yako unataka kupanda gari linaelekea wapi? Kuna gari linaelekea nje ya ndoa, kuna gari linaelekea kwenye tendo la ndoa na kubebeshwa mimba na kuzalishwa watoto. Kuna gari ukilipanda unaenda kuhonga alafu mwisho kukataliwa. Lakini kuna gari na kupeleka kwenye ndoa. Lazima ujue gari ulilolipanda ni gari linaelekea wapi. Lakini baada ya hapo lazima ujue vyanzo vyako vya mvuto. Chanzo kikubwa cha mvuto ni kuacha kufanya zinaa kabla ya ndoa. Ni kuacha kufanya zinaa kabla ya kumwoa mwanamke au kabla ya kuolewa kwa mwanaume. Watu wengi wameacha miili yao kama njugu mawe.
Watu wengi wanajiachia purururu kila wakati, lakini kasi yako ya kujiachia ndo kasi yako ya kutumika, ndo kasi yako ya kuchokwa, ndo kasi yako ya kuja kuachwa. Watu walioachwa si kusema wasingepata ndoa, ila walitoa kila ambacho wangekitoa kwenye ndoa. Leo wametumika, leo wamechokwa, leo wametelekezwa. Mtu anaweza kushawisha akujengee nyumba, akununulie gari, akuanzishie biashara ili akutumie kwa muda, halafu mwisho atakutelekeza. Kuna wadada wengi na wakaka wengi ninawashauri wengi sana, na ndoa nyingi nimezishauri sana, ambao walitumiwa kwa kudanganywa na vitu, lakini baadaye utu wao ukapotea kwa kutumika, mwisho wa mwisho kuachwa. Lakini kanuni nyingine, kama unaanza upya, mtangulize Mungu na usiwe na hofu ya kupoteza, usiwe na scarcity mindset, yani mawazo ya uadimu kwamba huwezi ukapata. Kwa hiyo bila kujali una umri gani, una miaka 50, una miaka 60, una miaka 40 na unatafuta ndoa, thamani yako iko pale pale, labda wewe uamue mwenyewe kuishusha. Kwa hiyo watu wengi wanajishusha thamani wanapokuwa wamepoteza muda mwingi au wamekuwa wameongezeka kiumri, huwa wanaanza wenyewe kujidisvalue au kupoteza thamani yao na kuhisi kama umri umeenda. Umri haujawahi kuenda. Unapotaka kitu kwenye maisha yako, labda wewe uanze kujidisvalue. Nataka nikwambie, watu wengi umri unapoenda, wengi wanaanza kujiona kama hawafai, hawana thamani, hawawezi kupata, hawawezi kukubalika. Kwa hiyo kupitia kujidisvalue wanajiweka sokoni kama kitu cheap material, wanajiweka kama kitu cha bei che. Ukishajiweka kitu cha bei che, ina maana watakao kuja kwako hawatakuchukulia kwa thamani. Kwa hiyo hakuna mwanadamu anahitaji awe na kitu dhaifu, kitu kisichofaa. Kama wewe jinsi unavyopambana kuwa na vitu expensive, labda gari, unataka V8, unataka Land Rover, unataka yani magari makali. Sasa kama unahitaji vitu vikali, unahitaji nguo kali, unahitaji saa kali, unahitaji, kwa nini wewe ujiweke cheap? Ukiwa cheap, dunia hii kila mmoja atakukanyagia na utakuwa ni daraja la watu kuvuka ili wapate vitu wanavyohitaji expensive hapa duniani. Kwa hiyo dunia ni wewe umeamua kufanya nini. Wewe unayeanza umeingia kwenye uchumba, wewe unayeanza umeingia kwenye uchumba unahitaji ndoa, au umeingia kwenye mahusiano yoyote unahitaji kuja kupata ndoa, au wewe ambaye umeshaumizwa vya kutosha unataka kuanza upya. Siri hizo zimesaidia mamilioni ya watu. Thamani yako utakayoijenga, safari yako unapojua unaelekea wapi, unapobadili tabia yako ikawa ya kufana, ukatengeneza tabia yako ikawa ya thamani, mimi nakupa uhakika inawezekana kupata matokeo. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Tuna vitabu, tuna ushauri. Watu wengi ambao wamesoma vitabu vyetu, watu wengi ambao wamepokea ushauri kwetu, leo maisha yao yamekuwa ya kung'ara duniani. Na wewe inawezekana kuwa chochote, kupata chochote. Kuna vitabu vya namna ya kupata ndoa kirahisi. Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, inawezekana kutafutwa kama dhahabu, inawezekana kutafutwa kama almasi. Wewe umeumbika kuvutia, hujaumbika kufukuzia hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.